Kwa jina naitwa Helen Kazimoto. Mimi ni Group Entertainment and Music Manager. Tuko hapa, sisi ni Kalito's Way Group. Kalito Ways Group inawakilisha restaurant tatu, yani Samaki Samaki, Kuku Kuku pamoja na Wavuvi Camp. Na leo tuko hapa kwa ajili ya jambo letu muhimu sana, yani kampeni yetu kubwa sana. Karibu.
Yeah, kampeni yetu mpya inaitwa Hatushikiki. So Hatushikiki ni nini? Hatushikiki ni muungano katika kampuni zetu zote ya Kalito's Way Group, yani Samaki Samaki, Kuku Kuku na Wavuvi Camp, kwa ajili ya kupeleka burudani to another level. How? Tutaweka nguvu yote, timu zote za marketing, za operations, ili tutengeneze burudani this second part of the year, kutoka June hadi December tulete new products, new food, new drinks, new events, new show. Kwa sababu tunaungana kampuni zote tatu, tutaweza kuwapa burudani zaidi na zaidi. Nilikuwa nataka kusema pia our slogan inasema tunaua kila siku. Kwa nini tunaua kila siku?
Sababu ya kwamba tunaua kila siku ni kwa sababu with Samaki Samaki, Wavuvi Kempu na Kuku Kuku huhitaji kuja just because of a big event. Ni sehemu ambazo unaweza kuja kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu, kwa sababu katika hizo siku zote tunakupa burudani ambayo sio ya mfano, tunakupa entertainment ambayo ni nzuri sana. Every day it's happening, kila siku kuna event na kila siku kuna sababu ya sisi kusherekea uwepo wetu.
Yeah, mimi pia nikipenda kusema kwamba yani tuna hasira sana kiburudani. Unajua, for the past 17 years we've been in our industry, our group, we've been the number one. Ndio maana jina la Hatushikiki because we've been inspiring wengi na after 17 years bado tuko kwenye number one. Lakini tuna hasira sana, hatujaridhika na tunataka kuwapa burudani ya ukweli. Lengo letu nyinyi wote mkitoka kazini tuwape burudani aina yoyote, kwenye chakula, kwenye vinywaji, kwenye muziki, kwenye party, kwa kila kitu. Kwa hiyo nachoweza kusema kuweni tayari because from June to December tutaua kila siku. Yeah.
Na kampeni yetu inaanza leo tarehe 10 siku ya Jumatatu mwezi wa 6 2024 mpaka tarehe 31 mwezi wa 12 2024. Yaani ukisikia tu KWG ujue ni sisi tunaua kila siku.
Okay, Helen, mimi nataka kujua sasa sisi tunasema kwamba tunamaliza burudani. Kwa nini tunamaliza burudani?
Tunamaliza burudani kwa sababu with our three restaurants unapata burudani za kila aina kwetu sisi. Kwa maana
3 no 4. 4.
3 we
Lakini pia kwa kuongezea ni kwamba Kuku Kuku na Samaki Samaki Mlimani tuko kwenye ambience ya mall ambayo we all know kabisa kwamba ambience ya mall ni sehemu ambayo unaweza kupata vitu vingi sana.
ziko tatu names, not branches.
Masaki, Samaki Samaki Masaki pia iko kwenye location ambayo we all know Haile Selassie ndo mtaa ambao ndo una happen number one una happen, yes.
Number one, Tanzania.
Ukimalizia na Wavuvi Camp, it's the beach, it's a proper beach bar. Kwa hiyo yani na outlet zetu zote huwezi ukakosa chochote kile, kwa sababu burudani ndio kitu ambacho ni number one kwenye kampuni zetu.
Yeah, so baada ya hapo kufungua kuna vitu vingi vitakuja, right? One of the things ambao tuta introduce karibuni inaitwa Route Shangwe. Route Shangwe because all the new things that they are coming, they are not going to come in once, boom. They are coming during all these 6 months. Kwa Route Shangwe ni ile route ambao sisi wote tutacombine sehemu zote nne, that unaweza kuanza sehemu nyingine kumaliza nyingine. Kwa tutakuwa na different offers and different activities ambao tunaweza kuungana hiyo ile route iwe unapata burudani zile za kutosha na tunamaliza burudani. So maybe kitu ambao tunaweza kusema Helen, kwa hii tunachoanza ni kitu gani tunaanza mpya in terms of events, in terms of chakula, ni kitu gani tunaanza navyo?
Yeah. Vitu vipi ambavyo tunaanza navyo leo? Ukija hapa kwetu kuanzia mchana, branch zetu zote utakuta surprise aina mpya ya mziki ambao tuna introduce. Kama ilivyo kawaida, sisi ni watu wa kukuleteeni vitu vipya Na tuna inspire watu wengi.
Sawa, lakini kitu gani tunaanza navyo?
Nitaje jina? Okay, ni Sunset Project.
Sunset.
Sunset Project kwenye branch zetu zote tunawaletea aina ya mziki ambao sio common kwa kila mtu, ila kwa wanaojua mziki wataelewa maana yake. Tunaanza kuleta testi mpya za house music. Kwa hiyo njoo kwetu restaurant zetu zote kuanzia saa 10 mpaka saa 1 usiku utapata the best.
Yeah, lengo la house unajua, kwa sababu kwetu sisi sunset ni kitu muhimu sana, kwa sababu watu wakimaliza kazi na stress zao ni muda nzuri ya kutulia na kushare time na washikaji, right? Kwa hiyo tutaweka nguvu zaidi safari hii kwenye sunset, kwa Samaki Samaki tunao jua lile, jua lile, amko tayari eh?
Jua Lile, House and Sunset.
Na wavuvi kwa heri jua.
Kweli jua
So on that time tumeweka nguvu na muziki, tumeweka nguvu na chakula ambao wanaendana na muda wa sunset na vile vile na vinywaji ambao wanaendana na muda wa sunset.
na vinywaji
So sunset time is going to be in this new era for us very important.
ambao wametushika mkono au tumeshikana mikono.
Tumeshikana mikono yani.
Yes, ni wasanii wengi, lakini kwa lengo hasa la kampeni hii hatuwezi kutaja msanii mmoja mmoja, ila ni wengi na tunawashukuru kwa kushikana mikono na sisi, kwa sababu kumbuka kila kitu kina pande zote mbili, aidha wametushika au tumewashika, lakini hatuwezi kutaja majina.
Labda kwa kusema kwamba internally sisi entertainment yetu imejitosheleza. Uzuri ni kwamba tunafanya kila kitu in-house. Tuna DJs ambao ni very good kwenye industry yetu na tuna activities zingine in-house kama vile our characters, kama vile products ambazo tunazi offer ambazo ni enough entertainment kwa kuweza kuwatosheleza wateja wetu.
Tuna mpango ya kufungua mkoani, lakini bado ni mpango, hatujafika bado.
Sisi tuko Dar tu, bado mkono hatujafika.
Labda unafikiri kuna wengine, kwa sababu watu wengi wamepata inspiration kwetu, na ukiingia ndani unafikiri uko kwetu, lakini sio sisi. Na napenda kusema hivyo kwa sababu msifikiri kwamba Samaki Samaki haiko mkoani bado. Yes. Lakini hamna shida, sisi tuna inspire na we are proud of inspiring people around the country.
Tuna inspire.
Yeah.
Swali lingine?
Basi na swali kidogo, naitwa Majuto from the Citizen newspaper, kwamba kwa kipindi chetu cha 17 years nadhani umeoffer a lot of Tanzanians kwenye upande wa employment.
Okay. Yeah. Yes.
So far I think just estimate ni wangapi labda umewalist kwa wavuvi,
Okay, sisi tuna kwenye grupu mzima ni zote kampuni tatu tunasaidia watu 500. Yeah. Ambao 98% ni Watanzania. Yeah.
kwa umetengeneza fursa kwa Watanzania.
Nadhani tumetengeneza fursa, alafu unajua uzuri yetu ni kwamba tunapenda kuwapa opportunities, ni kwamba mtu anaweza kukua kwetu. Kuna mfano ya watu wengi ambao wameanza kwenye position za chini na leo wako kwenye position za umeneja. Yeah, wengi sana. Tunapenda kufanya hilo.
Wakati nazungumza uliainisha bei gani ambazo zitakuwa kwenye kampeni hii. Nasema mtawashirikisha wateja wenu na aina ya ofa ambazo mtaziweka. Labda ni ofa gani ambazo wateja watapata zaidi?
Unajua, sijui kama tumeongea vizuri, lakini zaidi ya offer, sisi tutacho offer, tukisema offer tunasema good quality ya product, right? Ili value for money iwe kubwa. Okay, bei zetu tunazijua sio bei friendly, no? Lakini tunataka kuwapa vitu ambayo hata mtu akija unaona ni very rahisi. Kiburudani, complementary services, ki service yenyewe, ki muziki, ki kila kitu. Yeah. Nimejua vizuri?
I'm sorry. Mwaka jana nadhani wakati mnafanya ile ya miaka 16 kulikuwa na wale wanamuziki kutoka Cuba. I do remember, au sio?
Yeah.
Mwaka huu hamjafikiria hata labda Caribbean huko ambao
No, watu wa Cuba bado wapo.
Leo bado wapo?
Hey, kila siku bro, si tunaua kila siku. Sio siku anniversary. So bado tunayo, wako na sisi, wanapiga show daily on all our branches. Yeah, mimi nilikuwa nataka kuongelea kuhusu mambo ya kuinspire watu. Kusema kwamba we feel so proud kwamba we inspire watu wengi na watu wengi ambao wanaanzisha biashara, they get inspired by us. Kitu ambayo ningependa kusema, kwa sababu watu wengi wanakuja wanachukua kitu, unajua waangalie style yao, kwa sababu unaweza kuchukua kitu ambao kwako haifai, unajua. So we like to inspire people because if you inspire people means that you are in the top and this is where we like to be. But angalieni, kwa sababu kila kitu tunafanya sisi ina sababu kwetu, sio lazima iwe kwenu, inaweza kuonekana mbaya. Tutaendelea kushirikiana vizuri na kila moja, lakini mzingatieni hiyo. Na vile vile napenda kusema kwamba to everybody, fight for, kama sisi tumeweza kufika tulipofika leo, fight for your ndoto. Unajua ukiwa na ndoto, fight for it. Hata ukianguka, simama tena na fight for the ndoto. Kama tumefika sisi, mnaweza kufika nyie. Thank you very much and one love. Nikipenda kuongea kuhusu kitu ambao mimi naipenda sana, is my favorite party, inaitwa Hello Jua. Mwezi huu ya Juni itakuwa kubwa mno kwa sababu tunaanzisha hiyo kampeni yetu Hatushikiki. Yani last Hello Jua ilikuwa mambo ya hatari. Unajua lengo letu na Hello Jua ni kupeleka Tanzania International. Unajua hata wageni wakija hapa waone kwamba Tanzania iko juu. So Hello Jua hii nadhani tumejipanga vizuri.
Sana. Tarehe 29
Tutakuwa na bonge la, itakuwa tarehe 29.
Juni.
Nakaribishwa sana, tutaua, guys, hatushikiki.
Tunaua kila siku.
Yes. Kubwa kila siku ni wa Tanzania, lakini tunataka kuongeza kidogo trend za muziki za nje. So DJ zote zitakuwa wa Tanzania of course. Yeah.
Kabla ya kumaliza, pia kuna katika kampeni hii ya Hatushikiki kuna anniversaries za branch zetu zote. Tarehe 25 Oktoba itakuwa ni anniversary ya miaka 17 ya Samaki Samaki na miaka 4 ya Kukukuku, inafanya at par hapa hapa Mlimani City. Kisha mwezi wa 7 huu, yani mwezi unaokuja, itakuwa ni miaka 2 ya mziwanda wetu ambaye ni Wavuvi Camp. Unajua hiyo?
Najua.
Okay.
Mimi najua kila kitu.